Matokeo, lakini hii ilikuwa kama vile rabsha rabsha. Shughuli kamili itafanyika Chamazi Complex siku ya tarehe 5.
Kwani kuna watu inawakera?
Wanaumia kwa sababu hata leo kuna wengine walikuwa jukwani, walikuwa marefa wa mechi yetu. Sisi tumepata matokeo, tunachohitaji matokeo. Kama kuna mwingine anaumia, wataumia tarehe 5 Chamazi.
Shabani wameshinda leo.
Naam,
Wameshinda kesi yao.
hawajashinda kesi. TFF nyuma mwiko akipeleka kesi waga wanashinda, ila tukienda kasi tunashinda sisi. Hata kesi ya Bernard Morrison TFF walishinda wao. Mwisho wa siku tulikuja kwenye sehemu sahihi tulishinda sisi. Hawezi kusema mtu kashinda kesi wakati kesi toka imeanza kusikilizwa aliyoshtakiwa hajawahi kwenda katika tukio. Kwa hiyo pale wamefanyika uhuni. Sisi tuwaambie tu mwanasheria wetu Hosea na viongozi wetu, kama kasi kunahitajika pesa watuambie tuchange, twende juu zaidi.
Radhi kuchanga.
Tuko radhi kuchanga ili mpira uende katika mstari ulionyooka. Hatutaki mambo ya uni. Mwanasheria Hosea, respect sana, uko sahihi. Mpira wa Tanzania lazima unyooke. Kama TFF wametupilia mbali kesi ambayo mshtakiwa hajaja, basi tutaenda kasi na sheria inapatikana.
Bwana, leo mwalimu amefanya mabadiliko mapema zaidi kwa ajili ya kuhakikisha wachezaji wake muhimu wanapata muda wa kutosha wa kupumzika kuelekea siku ya Jumapili dhidi ya Azam FC. Mnaona mnakwenda kuchukua uwanja pamoja na alama tatu muhimu dhidi ya Azam FC ambao jana wamemaliza Singida Black Stars na wamekiri, wamesema wamepaka mafuta. Anayestahili kupewa mafuta hayo si mwingine ni mnyama Simba Dunyas.
Unapozungumzia mpira wa Tanzania kwenye vilabu vinne lazima mtaje Azam. Azam timu yao ni bora, wamewekeza kila sehemu, wana mwalimu bora ya Friend Ibenge. Lakini Ibenge wakati Simba wanataka maamuzi, anajua sisi tunachohitaji nini. Mechi ya tarehe 5 ni mechi ya Simba kutoa maamuzi. Kwa hiyo mimi nadhani niwaambie wana Azam, wamesema wamepaka nini? Wamepaka nini?
Wamepaka mafuta.
Basi mafuta walopaka madogo, sio wametoka Singida, watajimwagia mafuta alizeti na sisi tutalainisha inshallah.
Wamezoea kutereza Shabani.
Nani?
Azam FC.
Wao si wamenunua mafuta alizeti, wakifika Chamazi wajimwagie, sisi tutateleza. Leo Libasse Gueye hajafanya kazi yake. Leo alikuwa na relax. Kazi kamili Libasse Gueye ataifanya Chamazi Complex. Hilo seti ya ula ataifanya. Unaona leo Elie Mpanzu alicheza. Basi shughuli iko uwanja wa Chamazi Complex.
Inasemekana anadai fedha zake ili Mpanzu.
Nani?
Kuna fedha hajalipwa.
Hizo fitina sisi tushamaliza, hatudaiwi. Klabu yetu ni klabu ya watu wanaojielewa sana. Ndio maana tokea tumeanza hatujawahi kushtakiwa na mchezaji anatudai. Elie Mpanzu Kibisawala, Kipolo, Eno Liomba, Kipolo, tutakutana Chamazi Complex.
No Yusuf Kagoma, no problem. Simba anapata matokeo. Hii pengine inatoa tafsiri namna gani haswa? Kuna baadhi ya silaha zake mwalimu hajataka kuzionyesha hadharani hii leo.
Unazungumzia Yusufu Kagoma wakati kuna Nabi Kamara hujamuona kabisa. Unazungumzia Yusufu Kagoma wakati pale chini umemwona leo kacheza mtoto nani? Kutoka Coast. Yes, Abdalla Semfuko. Na pale kazima vizuri. Simba tuna wachezaji wengi. Ndio maana sisi ndio klabu yenye wachezaji majeruhi wengi kuliko klabu yoyote. Ushasikia tunapiga kelele? Hatupigi kelele kwa sababu tuna wachezaji bora. Leo tuna mabeki wote wategemezi, Abdulrazak Hamza, Wilson Nangu pamoja na nani, wote majeruhi. Lakini mbona Simba analalamika? Simba na kikosi ambacho kina wachezaji wengi. Kwa hiyo lazima sisi tuwaambie kabisa, tunaenda Chamazi, tunaenda kupata pointi 3. Hatuhitaji maneno mengine yoyote. Tuwaambie Azam wajiandae, wajiandae kwa kutoka kipigo kutoka kwa Simba.
Ni kipigo tu Shabani.
Yes.
Shabani, move ya goli la kwanza umeliona? Move ile namna ambavyo hadi Selemani Mwalimu anafunga goli.
Mimi nikiwa mpirani napenda sana ngoma. Goli likiingia mimi nashangilia. Si umeona hiyo? Inawakera, inawauma mama, inawakera, oh, inawauma mama, inawakera. Unajua nyimbo hiyo inaimbiwa nani? Nyimbo hiyo inaimbiwa nani? Utopolo. Nyimbo yao hiyo. King Faida, Faida Smart. Nyimbo hiyo inawauma mama, inawakera. Leo walijua tapata sana, na tuambie vipo.